Yes, hello watu wangu, mko aje? Habari ya leo, munaendelea aje? Mimi tu penye niko, I hope ya kwamba nyi wote mko wazima, munaendelea salama katika Kristu, na ni shukrani kubwa sana kwa Mungu kujua ya kwamba mko wazima. Mimi mwenyewe pia niko mzima, nashukuru Mungu. Ninatumai hii video mtaisikia loud and clear kwa sababu ya volume. Yes, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali ndio unaenda kukutana na hii video, na kuomba tu uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. And then stay tuned juu nitakuwa naleta more videos, okay? Na to my returning subscribers niseme asanteni sana. Thanks for staying with me. Mungu wa amani awabariki sana na karibuni tena kwa mara nyingine na nashukuru. Okay? So guys, kwa video ya leo kuna mambo naenda kuongelea, okay? Naenda kuongelea mambo matatu muhimu kuhusu nchi za nje, Gulf countries, okay? Leo nimeamua ya kwamba niongelee mambo ya Gulf countries na I'm going to speak about three main issues zenye ama agenda zenye mtu anafaa, mambo yenye mtu anafaa kuzingatia kabla ya kwenda huko na baada ya kufika huko. Juu ni mambo ambayo unafaa kwanza kuyafikiria ukiwa hapa kabla usafiri, okay? So guys, stay tuned na ninaamini ya kwamba mtabarikiwa nyi wote. Hii ujumbe inaweza ikakusaidia wewe, na isipokusaidia wewe, ukishare hii video na mtu mwingine itamsaidia mtu mahali, okay? Akapata kujua kitu ya kufanya kabla ya kusafiri ama baada ya kusafiri, si ndio? Inaweza ikakosa kukusaidia wewe, lakini itasaidia mtu mahali. So guys, nawaomba muweze kushare hii video, kindly share the video kwa marafiki wale ambao mko nao. Inaweza kuwa ni WhatsApp group, inaweza kuwa ni Facebook, ama hata wale ambao mko nao kwenye mitandao ya TikTok, si ndio? Yeah, na Mungu atawabless tu sana. God is going to bless you, na pia mimi nitashukuru sana. I will highly appreciate hiyo support, okay? Tulisema kwamba tunataka tusaidiane kwa ideas, tujengane, tuelimishane na tusapotiane. Okay? Ukiwa unahitaji support yangu hata mimi niambie tu, nita come through. If you want me to subscribe to our channel, comment pale kwenye comment section. Sema tu nipitie, nitakupitia, okay? So that we may grow. Moja kwa moja tuende kwenye mada yetu ya leo. Nimesema naenda kuongelea mambo matatu kuhusu nchi za nje. Okay, yani Gulf countries. Inaweza kuwa kama vile Kuwait, Qatar, Lebanon, Saudi Arabia, Dubai. Yani name them. Sema nazijua, Gulf countries na ama Arab countries. Na mambo ambayo naenda kuongelelea ni yale mtu anafaa kuzingatia. Ile kitu unafaa ujue kabla uondoke. Kabla ukae chini ufanye uamuzi ya kwamba unataka kuondoka, unataka kusafiri. Haya ndio mambo ambayo unafaa kuzingatia guys. Ndugu yangu, dada yangu, okay? Juu sio tu ni ati ni girls, wasichana peke yao, hapana, hata wavulana, even boys wana go through haya mambo ambayo naenda kuongelelea. Guys, na ni mambo hatari sana. Ni mambo ambayo usipojiepusha nayo, usipokuwa careful nayo, inaweza ikakuletea shida, hata kufanya upoteze uhai wako. You lose your life kwa sababu ya haya mambo ambayo naenda kuongelea. So si mambo ya jokes, ni mambo ambayo iko serious. Kama uko na dada ambaye anataka kusafiri ama ndugu yako ambaye anataka kusafiri, share naye video kabla afanye uamuzi wa kusafiri mahali pale, awe anajua haya mambo ambayo anaenda kuongelelea. Ni mambo hatari sana katika nchi ya Uarabu. Ni very very risky. Hii ndio inafanya unasikia ya kwamba watu wamekufa, wanarudishwa tu wakiwa wamekufa. Wengine wanarushwa kutoka kwa ghorofa juu, wanaanguka wanakufa. Wengine wanachukua nenda, unapelekwa mahali unakongwa na gari. Kwa desert, unapelekwa mahali in a desert penye hakuna watu, Unawekwa hapo na umefungwa, mtu anatoka na gari anakukonga, anakuangamiza na anakuacha mahali pale. Hakuna mtu atajua ulikufa. Watashinda unatafutwa, watu wanashangaa alienda wapi, unaona? Kisha ataondoka tena aenda ripoti mfanyikazi wake amepotea. The same same person that killed you atatoka aende kwa polisi aripoti ya kwamba mfanyikazi wake ametoweka. Haya ndio mambo nataka tuongelee for today. Ya kitu ya kwanza kabisa, ukiwa unataka, umefanya uamuzi ya kwamba unataka kutoka Kenya kwenda Uarabu, jiite mkutano, dada yangu, jiulize kama uko tayari. Are you ready? Juu ile mambo unaenda kupatana nayo pale, una abstain. Hakuna vijana wetu huko venye umezoea kuzoea venye tumezoea huku nini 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 nini. Hakuna. Hakuna kabisa. Ni wewe na huyo Mungu wako ndio bwana yako, huyo wa juu mbinguni, hakuna mtu mwingine. So ni ujiulize kama uko tayari, kama unaweza kabisa, kama unajua unaweza vumilia, kama unajua unaweza vumilia zile mamioto za mwili, unaelewa, ama tendo la ndoa, kama unaweza avoid tendo la ndoa. Hiyo ndio main issue in Arabic countries. That one can make you lose your life. Inaweza kufanya uuawe kabisa kama umbwa, utupwe kama takataka. Yaani wakuue kabisa, wakutupe. Wakati utajikuta kwamba bosi wako anataka kuwe naye na mahusiano, kama tuseme pale huko wewe ni msichana unafanya kazi ya nyumba, umekaa kaa pale, unajua we Africans in general sisi ni warembo sana. Okay? So unakaa pale, ulikuja ukiwa unakaa kaa venye unataka, sasa kidogo kidogo umekula hapo hupus 1 2 1 2, sura imeanza kurudi, si ndio? Na hizo makuku zao za one week, hizo broilers umekula kula, at least sasa kamwili kameanza kunona. Unaona? Anaangalia, ala, huyu ndio ule msichana alikuja hapa akiwa anafanana kitu ingine. Anaanza kufikiri vile ataanza kuingisha box. Dada yangu, omba, usijaribu kuingia box. Kemea hiyo pepo, kataa kabisa. Yani kataa, use all means possible kukataa. Don't you dare accept. Atakuja hata na mihela, anakuonyesha, chukua hii pesa, nataka kubadilisha maisha yako, kubali tu ukuwe na mimi hata siku moja hivi, na change maisha yako yote mpaka na watu wako wa nyumbani. Atakuja na pesa kuonyesha, hata atakupea, akwambie kaa, shika, kaa nayo. Okay? Lakini usiwahi kubali my sister, usikubali my brother. Juu si tu wanaume peke yake wata approach wasichana. Huenda pia hata wale vijana uliitoka Kenya ukienda kazi majuu, ukafika huko ukapewa kazi ya udriver kwa boma ya mtu. Okay? Nataka huenda hata wewe ndugu yangu ulitoka Kenya ukaenda Uarabuni kufanya kazi. Wakati ulifika pale ukapata kwamba kazi ambayo umeitiwa ni ya udriver, unaenda kufanya kwa boma ya mtu. Hapo ndani kuna wasichana wa huyo boss, kuna wale mpaka bibi yake. Okay? Mmoja asije akatokea kuambia kwamba sasa wewe kijana, sasa unaonekana uko strong. By the way, watu wetu wa Kenya ama Africans we are strong. Hao na michele michele hivi, mambo haiendi sawa. Akuje akudanganye my brother, uingie box. That will be the end of you. Itakuwa mwisho wako wewe, hata kuona watu wako, yani mambo yako itakuwa imeisha hivyo. The moment hiyo story italeak kidogo hivi hivi hivi, you are finished. Yani unafaa mpaka huko ushaandika will, uanze kuambia watu wako kile unataka wafanye kwa matanga yako, juu utauawa. Sikudanganyi, utauawa kama mnyama. And then hawa Waarabu kuua mtu is totally nothing. Yani it's not a big deal. Unashikwa tu hivi unatolewa kichwa mara moja, ama wakuweke juu ya ghorofa wakurushe uanguke ukufe. Utaambia nini watu? Utaambia nini watu? Jiepushe kabisa. Eri hata umwambie sasa, kama ni hivyo, sitaki kazi, nataka kwenda kwa ofisi saa hii. Saa hii, saa hii vile tunaongea hivi, nataka unipeleke kwa ofisi na ujifanye crazy, but in a very respectful way, mpaka ukuwe na maarifa jinsi utakapoepuka hii janga.
Tuseme we dada ulikuwa unafanya tu kazi pale kwa nyumba, mama hayuko, watoto hawako, kizee kikafikiria kirudi nyuma, aanze kukusumbua kukusumbua, unaona, akuonyeshe mpaka pesa, akwambia anataka kufanya naye ngono. Wewe ufikirie ni kama Kenya, ukose kujiuliza hapo ni wapi, hapo kwenye huko ni wapi, ufikirie uko Kenya, my friend. Ukuje ukubalie huyu mwanaume kufanya ile kitu anataka kufanya na wewe, na ukumbuke si ati anakuoa, yeye amekutamani tu, anataka umridhishe saa hiyo saa hiyo na story fanya nini iishe, na hako tayari mpaka kulipa. My sister, the moment utasema yes to that nonsense request, hiyo request ya kiupuuzi hiyo itakuwa mwisho wa maisha yako, itakuwa mwisho wa maisha yako wewe. Juu the moment wife atajua watakuua. The moment kijana au vijana wa huo mwanaume watajua, vijana wa hiyo nyumba watakuua, hata kwa hiyo nyumba ndio wakutupe usiku. Sikutanganya. So afadhali uabstain kabisa. Okay? Abstain. Okay, ataweza akakupea pesa na uchukue hiyo pesa. Imagine utakosa kuikula. Hata uenda hautafika kwenyu wewe. Hiyo pesa ni wao watarudi kuchukua after wamekuua. Hiyo yani ni makosa kubwa sana kwa Mwarabu kucheza na bwana yake au kucheza na mtoto wake wa kiume or kucheza na mtoto wake wa msichana au bibi yake. Kwa mandugu zangu, I'm telling you si jokes. Nawaambia ukweli, ile mambo nimekuwa niki experience nikiona akifanyika. Jiulize kwa nini vifo zinakuanga mingi sana kutoka nchi za nje. Oh, nani alienda majuu amekufa, amefariki, amefanya nini? Ni ule unaenda hapo unakutana na majaribu yenye inakushinda kujizuia. Unafikiria, unarudi unafikiria ni nyumbani na si nyumbani. Hapo mtu anaweza kukufanyia anything na kutupe. Sasa kama uko pale una plan kusafiri, my sister, my brother, wachana na tamaa ya kimwili. Mambo ya ngono wacha airport. Achia tu pale JKIA ukienda. Ufunganye hivyo itupe na nyuma uambie nyinyi endeni huko mimi nasafiri. Afadhali uongee na watu wako wenye umezoea kuongea nao hata kama ni online. Lakini hiyo ukijaribu hiyo huko utakufa kaumbwa. Na unajua wanakufanyia kitu then wanaruka. Ule mwenye amebahatika ni ule anafungwa. Mostly men, wanaume. Wale wanaenda pale unapata umemesi na kamtoto ka mposi wako ka Mwarabu. Umeona ona rangi ya dhao nini nini kana kuchezea, kana kuambianga kila saa vile kana kutaka. Ukaona ni iko nini, anguka nayo. Si mnasemanga anguka nayo, huko hakuna kuanguka nayo. Utaanguka nao uanguke uende ukikufa. Yeah, nakwambia ukweli. So wale wenye ufungwa, wanaume wenye ufungwa ni kama Mungu wako anakupenda, watakufunga. Na watakufunga maisha mpaka siku utakufa. Hapo ni ujue your God is faithful, anakupenda. Lakini kesi ya aina hiyo hainanga kufikiria mara pili. Ni uuawe kama umbwa utupwe. Story yako isahaulike. So wale ambao mna plan, if you are planning kusafiri, is either hizi yani Arab countries, jifikirie kama uko tayari. If you know you cannot, wezi fanya nini? Jivumilia. Kaa tu nyumbani. Kaa nyumbani my brother, sister, kaa home tu. Ni heri huko. Okay? Heri ni ujikute ya kwamba maybe mlifanya ile kitu, hiyo tendo ya ndoa kisirisiri. Si ndio? Si Kenya si unasemanga mko na akili sana, kisirisiri. Na unajua wanasemanga kile kitu yenyewe inafanyika kwa siri, inafikanga siku inawekwa kwa wazi. Yes, huwa inafika siku inawekwa wapi? Kwa wazi kabisa, kila mtu aone. Aone mambo umekuwa ukifanya in secret. Sasa niambie, umekuwa ukajificha ama ukarepiwa. Wengine hata wanakurep by force. Ndio nawaambia mpaka lazima ukuwe careful. Ukiona ameanza kukuambia nye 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 nye, ofisi, rudi kwa ofisi. Juu huyo mwanaume atakutime siku moja kama hakuna mtu atakurep.
Nakwambia ukijaribu fungue hiyo kifunguo unaita mdomo hivi kidogo hivi na kumalo. Na kweli atakumaliza. So wewe una pengine ushikwe ama upeane kwa kutaka, kisha ukuje ushike mimba. Mimba. Wapi? Kwa Waarabu umeshika mimba na mtu Mwarabu wewe. Eh? Ndio utajua. Kitu ya kwanza, mtoto wa Mwarabu si wako. Ni wako akiwa kwa tumbo. The moment unazaa hivi, mtoto belongs to the government. Wanamchukua. Unabaki bila mtoto. Tunaelewana vizuri. Wewe unabaki vile ulikuja. Na kitambo ufike hapo wachukuliwe, is either utakuwa umezaa ukiwa sel. Ushikwe, uende ufungwe, uzae ukiwa pale. Kama vile sisi huku, hii chele ya wanawake inaitongwaje? Lang'ata. Ni Lang'ata. Hii chele ya wanawake. Ziko mpaka huko. Upelekwe chele ya wanawake, ukae huko kama Mungu anakupenda itafanyika hivyo. Ukae huko uzae, wachukue mtoto wao, kisha wakudeport urudi kwenyu. Bila chochote. Kitu ya kwanza uko na umelose mara ngapi? Mbili. Umebeba mtoto ukazaa, hujamuona, umenyang'anywa. Umefanya kazi ndio ukuje ushike mimba, umekuwa ukifanya kazi. Pesa hujaona, zilienda. Juu kitambo torosho kwa hii nyumba unatolewa vile uko kwanza kama umbwa unakongwa kongwa ukisukumishwa, ukisukumanishwa, toka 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 toka. Umepoteza mtoto. Na unajua sisi wazazi ama sisi wasichana ama wamama, sisi tunajua uchungu wa mtoto. Kitambo tu ubebe for 9 months akikukonga konga kwa tumbo for good 9 months, ukuje uzae, alafu mtu akunyang'anye. Niambie, ulijiona na mimba hata wewe mwenyewe, lakini umezaa hakuna mtoto, umenyang'anywa mtoto. Nyang'anywa. Na hiyo nimekuambia ndio uende pale sale. God loves you so much. Unafaa hata ukiwa kuomba maombi ya kushukuru Mungu ni asante, maana umeniwezesha. Utateseka teseka huko, lakini at least utajifungua. After umejifungua, wanachukua mtoto wao, wanakutupa kwa ndege, unarudi kwenu. Na wale ambao wana bahati kabisa, unajua we mwenyewe pamoja na huyo mtoto hamtawahi patikana. Mnaenda unauawa wewe, si ukiuawa mpaka mtoto atakufa akiwa kwa tumbo. Hawa watu, those guys, they don't care. Si nimekwambia wachani na kitu na mambo na kifo. Okay? Okay, kuna wengine wanataka tu pointi. Mimi nataka kuzaa pointi, mimi nataka kuzaa pointi. Zaa na mtu mwingine lakini si Mwarabu. Tafuta pointi mahali pengine nini? Sister. Lakini si na mtu Mwarabu, utajuta. You're going to see hell on earth. Sikudanganyi, face to face hivi. Ndio ukuje uzae huyo mtoto muone hivi, ni Mungu. Unazaa hivi hata wakwambie ni mtoto mgani umezaa, umezaa ni kitu gani. The moment unazaa hivi wanachukua. Hata umuoni kwa macho. Yaani madaktari wanapita tu na yeye. Alafu wanakuambia hivi, wewe amka. Kesho yake uko na ndege unafaa kurudi nyumbani. Utafanya nini? Utafanya nini watu wangu? Hiyo ni hatari kubwa sana katika nchi za Waarabu. Zile ambaye if you have a brother, a sister ambaye anajaribu, ana plan kutoka, maybe yako kwenye mafunzo, wanaitanga mafunzo ama shule ama training, kitu kama hizo huko Kenya. Let them know kwenye wanaenda, tununu twao wafunge hivi tununu hivi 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 na kamba, washone hiyo shindano watupe. Waende huko wakiwa na akili timamu, wakijua wako wapi. Juu huko, my friend, si jokes. Si mchezo. Unasikianga hawa watu wanajiita team strong. Unafikiri wanajiita team strong ni mchezo? Si mchezo. Those our girls, hao wasichana wetu, hata mimi nimekuwa huko najua. Hao wasichana wetu, hao maboys wetu wenye unasikia wanajiita team strong. Manze ku maintain hiyo kukaa bila hiyo mambo for 2 or 3, 4, 5 years without. Manze inahitaji mtu ambaye anajiamini. Ule mtu ambaye anajiamini, anajitambua na amedecide ile kitu anataka ni kazi. Hata si rahisi. That's why unasikia wanajiita team strong, si kiupuuzi. Ni watu ambao wanajiamini, wamejituma na wanajua Mungu. Wanajua kuomba. Wanajua ikikuja hivi, if hizi ma feelings zikikuja, Ingia maombi ya kufunga na kula na kunywa. Inakatanga hiyo, inakukimbisha. Uko highway. Ingia maombi ya kufunga, kula na kunywa, anza kuomba. The moment unamaliza hiyo maombi, utakufeel kitu. Hata uache tu kukaa tu hapo hivi, umejifungua, mambo itakuendea vibaya. Kitu ingine, mtoto wa Mwarabu wa kudanganya kwamba anakuoa. Mtanganya anakudanganya nini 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 nini. Wewe hata nitakutorosha hapa kwa madhe. Mi niende nikuoe. Haki ya Mungu, alafu mzee au mama akuja apate unacheza na kijana yake. Si ni kijana amekuja akakuchokoza. Wewe huna makosa. Kumbuka huna makosa hata. Wewe ulikuwa tu mambo yako. Kijana akakuja akakuchokoza. Au kasichana ako kasichana akakuja akakuchokoza kama wewe ni boy. Ukaingia box. Kaka kuonyesha miela miela. Flus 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 flus. Flus flus. Ukaamua kuanguka nayo ati ndakuoa na kuoa na kuoa. The moment hiyo, na unajua watu wananga siri. Yeye ambaye alikuweka box huyo mmoja huyo ndiye atakuchomea. Si mtu mwingine, yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe na mdomo yake ndiye atakusema. Na atasema kama amegeuza story. Atasema ni yeye, atasema ni wewe. Umemwendea, unamwambia unamtaka. Hata kidogo ulikuwa umshike. Na inakozea tu kitu kidogo, yani sasa ile mmekosana tu kidogo tu. Mmevurukana tu kwa kitu kadogo tu hapo, maybe amekuambia umfanyie kitu kwa nyumba, maybe ni nataka nguo ama nifanyie nini, ukakataa. Anaanza kushitaki. By the way, ma'am, unajua kulikuwa hivi na hivi na hivi. Huyu msichana wako wa kazi ama huyu kijana wako wa kazi amefanya hivi na hivi. My friend, utakongwa. Utakongwa mpaka usahau una siku yako ya kuzaliwa wewe. Utakongwa mpaka usahau unaitwa nani. Mtu akikuuliza unaitwaje hutaweza kusema. Avoid, jiepushe kama uko on that process ya kukuja, jiepushe mapema. Hii mambo iko na ni real na ni mambo ambayo inafanyika. Mbona uashumu alafu uende ukufe bure? Kumbuka huko hakuna ndugu yako, hakuna dada yako, hakuna mama yako, hakuna rafiki yako. Ni wewe tu na Mungu wako peke yake. Wale watu uko nao huwajui. Uhusiano wako na wao ni kazi tu. Unaona? So lazima ukuwe careful. Okay, uko hapo why? Uko hapo mbona? So guys, if you are planning to travel to Arab countries, kumbuka ni pesa tunaendea. Nothing, kando na pesa, nothing else. Ukikuja hivi Kenya, ukisharudi, kama utavumilia urudi Kenya, hii mambo siko hapa nyumbani, utafanya huko. Hata ukitaka kufanyia airport, hakuna mtu atakukataza by the way. Si kuna marooms huko. Uanze kufanya airport ukiteremka. Lakini once umeenda huko, achana nayo. Ndio maana unasikianga wasichana ambao wako kafu, mtu unaweza oa uweke kwa nyumba, umuite bibi. Juu wanajua kuvumilia. Pia wanaume vile vile wenye wako huko. Unapata mwanaume ameoa, ameacha bibi yake Kenya. Bibi anafanya masinga umbwe. Na huyo mwanaume kwenye yako Arab countries ameabstain, anateseka yake yote. Okay? Apati haki yake ya kimwili. Na ule mtu ameacha nyumba, yani nyumbani ni kikarako zingine tu yenye ni kuoga, kuvaa na kutoka. Jiulize, inafaa pia nyinyi wenye mnawacha nyuma kama mabibi mjiulize. Msifikiri hao vijana wenye wako huko pia wanafanya umanga. Hakuna umanga. Wamejiamini, ndio maana wanaitwa Team Strong. Hakuna mtu anaweza kuabstain hii mambo kama mtu wa kuingiza Waarabu wewe. Nawaambia ukweli. Hakuna. Hakuna, dunia mzima hakuna. Juu huko kusema kweli una abstain mpaka unasahau anything, mambo yeyote yenye inaingana na hiyo mambo unakuwa umesahau kabisa. So wakati kama uko hapo una plan ku travel guys, be cautious. Jiulize kama uko tayari. Na ukumbuke ukifika pale ukumbuke ni nini imekupeleka. Or else utaona wakitype rest in peace.
Your month yako ya kwanza after arrival. Your first month after arrival, tunaona watu wana type rest in peace. In peace. Ulienda huko ukasahau. Ni nini imekupeleka huko? Hakunanga ngono huko. Tafadhali, hakuna tendo la ndoa huko, hakuna. Uende ukijua hakuna. Ukue pale kwa training ukijua hakuna. Na ukienda umes ndio utajua. Watakuonyesha. They will show you the real meaning. Yes. Siwatanganyi, nawaambia ukweli from experience mambo. Kwanza, hii ndio ya kwanza kabisa kwa mambo yote yenye nitaongelelea. Juu hii unafaa ujiite mkutano ukiwa hapa Kenya. Ukiwa nyumbani hapa Kenya ujiite mkutano, ujiulize kama kweli utaweza. Juu hii ndio hatari kwa zote hii yenye nimewaambia. Hiyo ndio itafanya uandikiwe rest in peace. Ni haraka tu, yani faster faster. Watu wakose kuamini. So time ikizidi kuendelea guys, tutaongea mambo mengi kuhusu hizi nchi za Waarabu, maana nimeonaona mambo ikifanyika, najua yani niko na experience kidogo tunaweza ongelea. Na haya mambo yenye nasema hata wa Team Strong wanajua. That's why unaona wanakuja Kenya wanarudi. Ni strong. Si rahisi, ni strong wewe, ni kukaa strong. That's why ni ma team strong. Kama unaweza fanya 2 years umalize kuje na uende, ni team strong. Huyo ni mtu mwenye hata ukichukua bwana yake kwa macho yake hivi ashtuki. Anasema enda na yeye, hata ukitaka nikuongezee ndugu yangu muende pamoja. Yaani hawajali kabisa. Wanajua bwana yao ni pesa. Ule wanajua kama bwana yao mpenzi wao ni pesa ile wana struggle nayo na si ya mwanaume. Jasho yao wanajua kujitafutia. That's why wanaitwa Team Strong. So guys, video hii ya leo nitaachia hapo. I hope itasaidia mtu 1 2, na kadri time muda unaposonga tutaongelea mambo mengi. Nimekuwa mimi wenu Debby, kwa wale ambao wanijui, na nawatakieni wakati mwema sana. Kindly guys, subscribe to my channel, mulike pale, mcomment na mshare. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali naomba subscription yako na uweka notification bell on. Kila wakati ninapoposti utapata notification ya kwamba nimepost new video. Ili tusonge pamoja, tuko hapa kusaidiana, tusonge pamoja. We go forward together. Okay? So yeah, nainama hivi guys ndio angalau kamera inichukue. Simu inichukue. Juu yani mambo yangu nimewaambia mnajua. Sio inanitoa hapo tu venye inanitoa hivi hivi hivi. Mimi hata sijui. Anyway guys, kama ni mchana penye uko na kutakia mchana mwema. Kama ni usiku na kutakia usiku wenye mwema, usiku wa baraka. Na kama ni asubuhi, uwe na siku njema, asubuhi ya baraka, na kutakia siku ya baraka. Shalom. Mungu akubariki.